Naibu Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Mheshimiwa Zawadi amewataka wanajamii kushirikiana na serikali ili kutatua changamoto zilizopo katika jamii ili wananchi waweze kuishi katika mazingira bora.
Changamoto ya ulawiti na ubakaji, yaani ubakaji kwa ujumla, lakini hasa kilio ulawiti na changamoto hizo. Kama nyie hamna, Mwenyezi Mungu azitokomeze zisije. Kumeibuka mawimbi makali sana kwa watoto wadogo kuanzia miaka 15 kushuka chini kubakwa sana. Wabakaji ni jamii zetu, watu wetu wa karibu, baba, babu, mjomba, ami, jirani. Na imeonekana kesi hizi haziendi popote kwa sababu ya muhali. Tuna mihali mingi Wazanzibari, na ndio maana kesi iwezekana mnayo, lakini kwa sababu tuna muhali twamalizana wenyewe huku na sheha wetu, hatusemi hivyo vitu. Lakini mimi ninavyojua yaliyoko Unguja na yaliyoko Pemba na Unguja yako. Tumeenda sasa kuwapoteza watoto wetu ambao ndio taifa la kesho. Tumeenda kuwapoteza watoto wetu wa kiume ambao ndio hao tuwategemea wajoe marijali, waoe hao wazae kizazi chengine. Lakini kwenye mitaa yetu hayo mambo yamo, lakini sijasikia. Naomba nitoe wito kwa hili, ni jambo mbaya, tutakiwa jamii tulikemee, tutakiwa jamii tulifanyeje, tulikataze kwa nguvu zetu zote.
Ameeleza hayo wakati akizungumza na wananchi wa wilaya ya Kaskazini A Mkokotoni kwa lengo la kujadili changamoto zinazowakabili wazee waliokosa pensheni jamii na wananchi wanaoishi katika mazingira magumu. Amesema kutokana na changamoto wanazokumbana nazo wananchi hao, wizara hiyo ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto inaendelea kuhakikisha wazee hao ambao wanastahili kupata pensheni jamii waliokosa wanapata na wananchi wote wenye changamoto wanapata haki zao stahiki, ikiwa dhamira ya wizara hiyo ni kuhakikisha ikiwa jamii inakuwa ustawi mzuri. Aidha, ametoa wito huo kwa jamii kuondokana na hofu, kuishi katika misingi bora kwa kufuata tamaduni zinazofaa na kuacha kabisa kufanya vitendo vya udhalilishaji ikiwemo ubakaji na ulawiti katika jamii.
Niwaombe sana wazee wetu jamani, twendeni tukarudishe utamaduni wetu wa Zanzibari, tamaduni zetu. Twendeni tukakae, wazee wetu walikaa wakastahamili, wazee wetu walitulea. Leo sie twawajaachia nini? Mkokotoni hii twajawapa vijana ikiwa ipo hali gani? Mkokotoni sie twafa, twajawakabidhi vijana ikiwa ikoje? Kwenu muleni swala zima la pensheni. Swala la pensheni kweli lina changamoto kama mlizozitaja. Yule mwingine hana tarjisi ambayo ndo ni vielelezo vitambulisho hivyo. Mwingine yeye anacho lakini miaka kidogo, mwingine yeye hana kabisa. Kwa maana hiyo vyote hivyo, hiyo ndo wizara yetu. Wizara yetu yaitwa hivi, Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Tuna wajibu kama wizara kuhakikisha haki zote za mzee apate kupitia wizara yetu, na ndio kwa sasa tuna mpango, tushakaa na wizara husika, Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, kuhakikisha kila mzee aliyefikia umri wa miaka 70 anayepata pensheni 70, basi mpaka nauli ya gari apunguziwa nauli ya gari. Kama nauli ni 2000, mzee wetu atoe 1000. Tushakaa nao, washakubali, lishatiwa baraka, wakati wowote litakuwa rasmi. Tukienda kwenye maeneo ya huduma, kwa mfano hospitali, mzee wetu awe na dirisha lake maalumu la kupokelewa, apate huduma kutokana na ile uzee wake, asende tena akapiga msongo na vijana, ikawa tena kusukumana. Mheshimiwa Rais, hayo ndiyo maagizo yake, na yeye apenda wazee wote wapate haki yao ya pensheni, wale waliofikia umri. Changamoto hizi zilizopo ndo kazi zetu sie sasa kuwatafuta, tukazishughulikia, tukahakikisha kila mtu apata hiyo haki stahiki.
Baadhi ya wananchi ambao wameeleza changamoto zao wamesema imani yao na matarajio yao ni kuona kilio chao kinasikilizwa na kuweza kufanyiwa kazi kwa kupatiwa suluhisho ili waweze kunufaika.
Na changamoto kubwa sana tena kubwa. Na mwanangu alipatwa targisi tokea bado anaenda skuli bado mdogo. Halafu yake hivi sasa kwenda kwenye vitambulisho kwenye targisi yake kaambiwa namba yake imechukuliwa na mtu mwingine, na halafu huyo mtu alochukua kesha kwenda kozi ya polisi. Mie mwenyewe nikafuatilia, sikufuatilia pakubwa kwa sababu sina vile sijui nifuatilie wapi. Nikafuatilia nikaenda kwa sheha hapo, akanambia jambo hili linatokea sana kwa targisi yako kuchukuliwa na mtu mwingine. Sasa mwanangu limeniuma kwa sababu mwanangu vile vitambulisho kakosa hakupata. Kwa mie naiombea serikali hili suala walichukua nifanyie na mie utaratibu, kwa sababu mimi sasa hivi nimeshindwa, mwanangu nimekaa naye. Na halafu naiomba serikali waje aniangalie kibanda changu nakiona hicho hapo penye jengo hili hapa imeathirika na jengo hili. Mvua ikinyesha sasa hivi yale maji ya chini kwa chini yanaingia nyumbani. Nyumba yote imepasuka vyambazani na chini ukikaa kitako mna saruji, ukikaa kitako ukiondoka umeroa. Naiomba serikali inisaidie katika targisi ya mwanangu. Mimi sasa hivi nishapwewa, sijui ana miaka 22 sasa hivi. Targisi hajapata, vitambulisho hana hata kimoja. Sasa naomba serikali inisaidie na mimi nitizame kwa jicho la huruma. Halafu waje serikali, Mheshimiwa Rais namuomba aje aniangalie kwa jicho la huruma. Kibanda changu hicho hapo unakiona ukitoka tu penye migomba.
Kwa ziara hii ya Mheshimiwa Waziri, kwanza mimi kama Sheha Shehia namuomba kwamba asichoke, arudi tena ili kuweza kuja kuzungumza na changamoto za jamii husika. Lakini matarajio yangu kwa Mheshimiwa Waziri kwa Mheshimiwa Naibu Waziri ni makubwa sana, kwa sababu Mheshimiwa Waziri alichukua ahadi kwa jamii kwamba yale yote ambayo ni changamoto basi atayafanyia kazi na kuweza kuleta mrejesho tena katika jamii. Changamoto hizi zitakapotatuliwa, basi jamii yetu itakuwa na ustawi mkubwa, kwa sababu kama alivyoeleza Mheshimiwa Waziri au wananchi kwa ujumla kwamba vyeti vya watoto pamoja na watu wazima vya kuzaliwa imekuwa ni changamoto, lakini vitambulisho imekuwa ni changamoto, sawa na hata maeneo mengine ya kijamii, kwa mfano kama maeneo ya shule, basi pia kwamba Mheshimiwa Waziri alichukua ahadi, lakini sisi pamoja na ninyi waandishi kama jamii na kama mimi kama kiongozi wa shehia, basi tunasema kwamba alama zile za barabarani zipo, lakini kwa kweli kwa wakati huu hazitoshi kulingana na aina ya madereva ambao tuko nao. Kwa hiyo tunajua kwamba si utaratibu na si sheria, lakini sehemu kama zile tunaomba kwa makusudi serikali yetu tukufu hii basi tusikie kilio chetu na iweze kutuwekea matuta ambayo wao serikali wataona kama yanahitajika.